Akiaminika kutoweka na kukimbilia taifa jirani la Uganda.
Sisi kama vijana wa Matisi tumeweza kuona ujamaa asubuhi akiwa bila nguo. Sasa tuko kazi kazi hivi, kumbe alikuwa amesijua alikuwa amemganga. Tunamuona tena na pikipiki, kumbe alikuwa mwizi wa pikipiki.
Yale nimeona leo asubuhi imekuwa maajabu. Hakika watu wa pikipiki wanalia, wanaibiwa pikipiki, tunaona mpaka vijana yetu wanatekwa nyara, hata tunapata wengine wameuawa ovyo ovyo.
Wanatuua, wanatufanyia maneno mengine, wanatudunga makisu, wanaenda pikipiki. Lakini kuanzia leo wameiba ya kutosha, hawataiba tena hapa hivi Kitale. Tutakuwa tunaacha hata ilale kwa lami, hata yangu ndaacha leo ilale nje waibe tuone.
Mmiliki wa pikipiki hiyo Nelson Olumala amesema mshukiwa huyo na genge lake limvizia na kumpiga kwa kifaa butu usiku.